Wabarakatuh. Awali ya yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nina afya njema. Maradhi ya mwanadamu ni vitu vya kawaida. Somo la leo tutakalo kwenda kufundishana ni kuhusu habari ya vitu mnavyovifahamu vingi sana, kama vile hii poda tulionayo. Hii inaitwa Poplar namba 5. Hii inaitwa Poplar namba 5. Sasa hii ilikotengenezewa wanaita Thailand. Wa Thailand ndio waliotengeneza hii poda. Lakini hii poda walitengeneza kwa malengo mazuri kabisa, kwa ajili ya kuondoa chunusi na kuondoa harufu mbaya na kikwapa. Wao walitengeneza kwa mfumo huo. Ukisikia Poplar au EP, hii inawakilisha neno poda, poda. Sawa sawa. Poda. Alafu hii P nyingine inawakilisha neno inaitwa perfume. Sawa sawa. Alafu kuna elo au ala nini, sisi tunasema elo. Sawa sawa. Hii ni aina ya miski. Ni vitu walivyovitengeneza na vitu vingine vingi. Hiyo poda maana yake kuna mikusanyiko ya vitu vingi ikapatikana kuwa poda ya unga. Na walikuwa wanalenga hivyo. Na hii poda ina sifa. Mfano ukimaliza kuoga, hata kama ulikuwa unasikia baridi, ukichukua ile poda ukaweka mkononi, ukajipaka mazingira fulani ya mwili wako, ina aksi joto, inakuletea joto. Sawa sawa. Maana yake inafyonza ule uchafu na kuuondoa. Poda iko wale watu wenye chunusi, fangasi na kadhalika. Sasa sisi tulijaribu kuangalia vilivyomo ndani yake ni nini. Utaona hapa kumezungumzwa vitu vingi sana wao walivyovitaja hapa. Kuna lugha mbalimbali zimeandikwa hapa. Kama unafahamu Kichina, Kiingereza na lugha zingine, utakwenda kusoma hapa. Utajua kuna vitu vingi vilivyoingia hapa. Sasa sababu sisi ni watafiti wataalamu wa tiba, tunatafiti masuala ya miti, uoto na mimea, yani na maua yake. Sasa huwa tunatafiti kitu kinapotoka tunakiangalia kina faida au kina madhara. Sasa hii ukichanganya katika vitu nitakavyokuelekeza ni hatari sana au ni faida kubwa. Maana ikisema hatari watu wataogopa. Ni faida kubwa sana kwa ajili ya kuondoa mabalaa na nuksi mbalimbali, lakini pia watu kupanda cheo. Kupanda cheo kwa wale wanaotaka kazi, kupanda cheo, kukupa heshima ndani ya ndoa, lakini ndani ya jamii. Kwa wale viongozi waliopo katika mitaa na serikali mbalimbali, inakupandisha cheo. Sasa nini utafanya hapo? Ndo kuna kazi ya kuchanganya. Na wafundisha bure. Ukivipata hivi vitu katengeneze mwenyewe. Kama si wewe basi mtengenezee mtoto wako au ndugu yako unayemuona anasumbuka, au mtoto wa jirani yako unayemuona ni mzuri lakini haolewi kwa sababu ana matatizo mengi, msaidie. Usifanye kama sehemu ya biashara. Na watu wa kwenye mitandao nawaeleza, wale wenye kukopi na kupesti au kupesti na kukopi, alafu mnasikiza wataalamu mnakwenda kuwauzia. Mkifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu dawa yake asiijalie, kwa sababu nimeitoa bure ndani ya nchi ya Burundi, lakini dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Kuchanganya ndio utaalamu, na hapo ndio kuna elimu. Sasa unachukua hii poda inaitwa Poplar namba 5 hii, sawa sawa, na baadaye ingekuwa kama kuna namna ya mtu atakaye nini, tungechanganya mkaona. Kwa hiyo hii inakuwa na matundu hapa, unatoa hii karatasi ya juu ina matundu, basi unapuliza katika maji yako. Yale maji unayokuwa umeyaandaa maji safi. Sasa baada ya kupuliza hiyo, unakwenda unachukua hii inaitwa Game of Paris.